Hili tenki limejengwa tangu mwaka 2013. 2017 ndo likaanza kufanya kazi. Ilikuwaje maji yakatoka hapa yakaenda kwenye mitaa mingine, wanaoishi ndani ya tenki wakakosa maji? Wakaja hapa wakatudanganya kwamba tujaze fomu twende tukapate maji idara ya maji. Mimi wa kwanza hata ofisini kwake nilishafika. Nilifika ofisini kwa Matayo, nilifika kwa diwani, nimefika sehemu zote. Wakatudanganya, wakatuletea mabomba, wakatulazia mabomba, yamekaa mwaka mzima.
Ni ndogo. Sasa je, tutafanyaje sisi watu wa huku juu kupata maji? Na huku juu hatuna visima. Tutakunywa wapi maji? Hatuna visima vya maji wala vyanzo vya maji vya kuteka maji ya kunywa hayapo.
Waziri, baada ya hili bomba kuwa hili tenki kuwa limewekwa hapa, sauti, sauti. Kwa hiyo maji kwenda huku inashindikana kwa ajili ya pressure. Kwa hiyo ndio maana unaona wana huo mpango wa pili ambao utachukua muda mrefu. Lakini kama nilivyosema, baada ya kuwa nimeona hili tatizo kwamba maana huo mpango si chini ya miaka 2. Sasa tukasema tufanye nini? Ndio ule mpango niliosema kwamba tunaainisha baadhi ya maeneo ambayo tunaleta yale matenki, halafu yale magari yawe yanapeleka hapo ambayo ni maji safi na salama.
Wananchi ambapo wapo jirani na maeneo haya husika, kwa sababu hawa ndio walinzi, sio mpaka waziri au naibu waziri aje ndio watoe malalamiko yao. Kwa hiyo haya mambo lazima muyaone na muweze kuyachukulia hatua, na ndio maana sasa hivi katika sera zetu, mradi tunapotekeleza kwenye chanzo, kwanza kipaumbele ni wale ambao wapo kwenye chanzo kile wanachokilinda cha maji. Pale linapopita vijiji ambavyo vipo pembezoni kilomita 12 kulia na kushoto, vyote vipatiwe maji.